Nilikuja kirafiki kukueleza kuwa sitaki tena ukanyage kwenye hili shamba. Nilifikiri utakuwa mwelewa. Sasa basi, nisije kulaumiwa kwa sababu haya mambo umeyataka mwenyewe.
Lakini mimi si dada yako, shamba tu nakutoa roho.
Dada yangu, wewe ni dada yangu, si ndio? Sasa sikiliza, nitakachokuja kukufanyia sidhani hata kama Mungu atanipenda tena. Ili shamba usikanyage, nitakufanyia kitu wewe, nitakufinya Fafruit.
Sudi. Sudi. Sudi.
Nilipoanza safari ya maisha nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka
Sasa hizi
Salama.
kimya.
karibu.
Asante. Dada samahani, nimemkuta huyu anaishi humu,
Yupi tena?
yule bodaboda anayekaa humu ndani.
Ah, yule bodaboda alipata matatizo, kwa hiyo amehama humu ndani.
Yaani amehama?
Ndiyo, amehama wiki ya tatu hii. Vipi, kwani kuna tatizo?
Hamna shida yoyote, asante.
Sawa, karibu tena.
Ikenge lyangebe bakoyisi na mantu makwina mambo gangagafera mwana nyamizi. Mm. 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 Ija. Ija. Mm. Mm. Ongea.
Sasa mimi bwana, kilichonileta hapa bwana, dadangu nataka nimkate, maana kama mambo yamekuwa mengi, shamba lile ni kila muda kwenye shamba lile, kila muda kwenye. Sasa naona kama sina changu pale, nataka kumkata.
Nani?
Si dadangu.
Ah, nilijua. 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 Mm. Olinjoka chali kwenda kunteme iwe. Olinjoka chali kwenda kunteme iwe. Eh. Mm. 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 Kwata.
Kwata.
Nasema shika. Sitaki kutaniana na mganga nywinywi. Kwa hiyo unataka watu wajue kabisa we upo kwenye kamati ya roho mbaya, si ndio?
Ndio.
Kwamba mavempaya, mizimu, vigagula vyote kwenye roho mbaya havikuhusiki hata mara moja. Safi. Lakini hichi unachotaka kukifanya, una moyo, kitu ambacho nitakuelekeza.
Moyo nao, yani mpaka nimechukua jukumu la kuja hapa, usijue moyo nao.
Moyo unao eh? Oh! Oh! Abanyagwitunja murebe. Ija murebe baja umusaro muyo gwibunda. Baja umutema. Baja umungutura. Baja umchomora. Nafsi ya dadako ipo kwenye mgomba. Kwa hiyo unapoenda ukikutana na mgomba sehemu yoyote, Dinya mgomba, dinya mgomba, mgomba, itakuwa ushamaliza kazi yako.
Sasa kudinya mimi mgomba na udinya vipi? Mbona
Bana, usitake kufanya kama hujui. Mganga Nyinyi anakuelekeza wewe. Ukifika sehemu kita huo mgomba na hiyo kisu. Tumeelewana eh?
kwa hiyo sasa hivi
Ah, muda wowote ukitaka sasa hivi, ukitaka kesho, mwaka ujao, ni wewe.
limeisha hiyo.
Sije ikakutoa damu. Umezoea kuwatoa wenzako damu, yenyewe sije ikakutoa damu. Mganga Nywinywi anamaliza shida za kila mtaa, kila kaya, kila dunia.
Kimya. Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, ukurasa wa kwanza ni upendo.
Binti yangu, naomba uniambie kinachokusibu. Naweza kuwa na furaha na amani, kumbe binti yangu kuna jambo linakusumbua. Naomba usinifiche. Mimi ndo babako na mimi ndo mama yako. Naomba niweke wazi.
Baba, naomba unisamehe sana. Najua ni mtu muhimu sana katika maisha yangu, lakini kwa hichi nilichokifanya naona kabisa nimepoteza sifa ya kuwa mtoto unayemtaka.
Hapana, usiseme hivyo. Mimi baba yako. Na kama kuna jambo umenikosea, niweke wazi. Usinifiche.
Baba, mimi nina mimba.
Basi nyamaza, pole pole, basi yatapita yote, mipango ya Mungu. Pole, yote mipango ya Mungu. Basi nyamaza, nyamaza kipenzi, yatapita. Haya basi, basi nyamaza, basi pole, yatapita tu, mipango ya Mungu.
Mimi niseme kitu kimoja, kifo ni mipango ya Mungu lakini ni mbaya sana pale mwanadamu akiharakisha kazi za Mungu. By the way, sio kila anayelia analia kwa sababu ya msiba. Mwingine analia kwa kufurahia mipango yake kukamilika.
Nini wewe? Umepata wapi? Na lini? Na nani amekupa?
Yangu, hata siamini unachokiongea. Unajua umenitia aibu kiasi gani?
Baba, naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana, lakini naomba unisamehe.
Ungekuwa wewe ungenisamehe. Na kesha nafundisha watoto watu madrasa wawe na maadili mazuri kwa wazazi wao. Kumbe tatizo linaanzia ndani. Kilio chako hakina maana yoyote kwangu. Sasa kabla ya jambo hili kutoka nje, nataka hiyo mimba utoe, na kama utofanya hivyo, mimi sio baba yako. Toka. Toka!
Samahani kidogo. Unazungumza hayo ukiwa unamaanisha nini hasa?
Samahani, mimi nilikuwa napita.
Sasa, halo kiongozi. Jamani, vipi? Mbona simuelewi jamaa? Eh? Mimi namiona tu anaongea sielewi anaongea nini? Yaani simuelewi nani anakuja tu anazungumza kitu ambacho kieleweki, namiona tu mtu ambaye kaja mfupi tu, yani mfupi kama kimba la mwisho. Nani jamani? Anashinda kuwa na aibu, unajua ni msiba.
Yaani inaonekana ametuletea comedian bana, yaani tumekaa kwa majozi tunakaa tunafikiria juu ya kifo, mtu anafika anaongea porojo hivi.
Watu wengine wametumwa hawa.
Nilipoanza safari ya maisha nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku.
Karibuni,
Asante sana madam.
nawasikiliza.
Huyu ndio yule binti niliyokuambia.
Ah, ndo huyo ambaye tuliongea kwenye simu, si ndio? Okay, sawa. Sasa binti, ingia chumba cha hapo, ingia, pita na hii njia, kuna room pale imeandikwa woman. Ingia pale nisubiri. Sawa, eh? Afu nakuja. Sasa baba, utanisubiri na wewe hapa nakuja, eh? Aya, sawa.
Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, ukurasa wa kwanza ni upendo.
Mama we, mama we. Ni bora nife tu. Kuanzia leo hii mi nitaacha pombe. Mungu yupo, atanisaidia tu niache pombe. Nyinyi mnaniona mimi chizi, mimi mlevi, no sweat. Najua hata maandiko yanasema pombe mbaya, najua pombe mbaya, ni kweli, si ndio inafanya nisalilike mimi, nionekane sina thamani ya nini sasa? Ah.
Ubabinyo, sinywi tena, sinywi tena pombe. Niko many alone in the Lord, no sweat. Nitaacha tu pombe. Hata maandiko yanasema pombe mbaya, pombe haramu. Mi nitaacha, nitaacha. Dia Gambe, umefanya maisha yangu ya yumbe. Okay, anyway, napeleka ujumbe katika jamii. Kuba Ubabinyo.
Vipi dokta, kwema?
Sasa ni kwema, lakini kuna mistake hapa imetokea. Kuna mistake ndogo imetokea hapa. Wakati tunafanya ile abortion, kuna kitu ambacho kimejitokeza ambacho hakitakuwa kizuri kwa upande wako. Kwa hiyo naomba tusameane kwa hilo.
Ni kitu gani hicho?
Wakati tunamfanyia abortion binti yako, kwa bahati mbaya tukawa tumetoa na kizazi chake chote.
Lakini najua tuliongea kuhusu swala la kutoa tu ujauzito.
Sasa kulingana na mimba jinsi ilivyokuwa imekaa, tungesema kwamba tuitoe tu mimba tukaache kizazi, tungempoteza moja kwa moja. Kwa hiyo tukashauriana na wenzangu tukaona kwamba ni bora tukatoa tu na kizazi moja kwa moja. Kwa hiyo ndio ni mistake ambayo ilikuwa imetokea mzee wangu.
Sawa, lakini kama hilo limetokea dokta, hakuna jinsi. Kama mimba imetoka pia na uzazi umetoka, ondoa hofu.
Are you sure? Kwamba yani kila kitu kimeisha, yani uko tayari yani?
Nakwambia ukweli, sio mimi ndo baba yule binti.
Basi sawa, nashukuru sana. Ngoja mimi niwahi.
Sawa. Sawa.
Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, ukurasa wa kwanza ni upendo.